Bwana, sakata la mchezaji Mohamed Damaro juu ya kesi yake ambayo klabu ya Simba waliweza kuiwasilisha pale kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na uraia wake. Sasa swala hili limeweza kuzua sura mpya mara baada ya taarifa kutoka chanzo cha shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuweza kuingilia kati swala hili na kuweza kutoa tamko moja kwa moja kuhusiana na kesi hii ambayo ina unguruma kumuhusu mchezaji huyu Mohamed Damaro anayekipiga kwa sasa hivi kwenye timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ni taarifa gani hiyo ambayo CAF ameweza kuitoa kuhusiana na mchezaji huyu Mohamed Damaro? Undani wa taarifa hii itakuja kukujuza na kukuhabarisha wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Lakini kabla sijakusogezea haya yote, ili nawe uweze kufahamu kuhusiana na hiki, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa, mwanafamilia wangu. Kama hii ndio time yako ya kwanza unajoin nasi hapa alafu bado hauja subscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli kabisa, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakuhabarisha na kukujuza wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa ili usiendelee kupitwa na hizi taarifa, swala ni jepesi kabisa mwanafamilia wangu, ni kwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakujuza na kukuhabarisha wewe moja kwa moja kuhusiana na yale yote ya kimichezo yanayozidi kuhappen sehemu mbalimbali. Sasa kama wewe tayari umekwisha kusubscribe channel yetu, twende kazi tukaangazie kuhusiana na ishu nzima inayomhusu mchezaji Mohamed Damaro. Kama ninavyofahamu, klabu ya Simba waliweza kupeleka kesi yao pale kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na mchezaji huyu wa klabu ya Yanga Mohamed Damaro juu ya uraia wake, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Yanga wamemsajili mchezaji huyu kwa kama mchezaji mzawa ama mchezaji wa ndani, lakini kwenye pasipoti yake inasoma ni mchezaji wa kigeni. Sasa kesi hii ya Mohamed Damaro Camara iliyofunguliwa na klabu ya Simba kuhusu uhalali wa kucheza kama mchezaji raia wa Tanzania kinyume na taratibu za FIFA za ubadilishaji wa uraia itasikilizwa siku chache zijazo na kamati ya sheria za hadhi ya wachezaji. Klabu ya Simba imepinga swala hilo kwa kuwa imeona kanuni za FIFA zimekiukwa na TFF au bodi ya ligi haina kanuni za ubadilishaji wa uraia, hivyo kanuni za FIFA ndizo zilipaswa kutumika. Kesi hii pia imeripotiwa FIFA ili uchunguzi zaidi juu ya swala hili la ubadilishaji uraia lifanyiwe kazi. Kwa hiyo unaona hapo issue hii inavyozidi kupamba moto kadri siku zinavyozidi kwenda. Matokeo ya kesi hii, endapo klabu ya Yanga atakutwa na hatia juu ya uraia wa mchezaji huyu Mohamed Damaro, ni klabu ya Yanga kukumbana na adhabu ya kupokwa alama zote ambazo ameweza kuzipata kwenye michezo ambayo mchezaji huyu Mohamed Damaro alikuwa akihusika moja kwa moja uwanjani. Mpaka sasa hivi klabu ya Yanga wamemtumia mchezaji huyu Mohamed Damaro kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye michezo 10. Kwa hiyo endapo kesi hii itakwenda kombo kwa upande wao, tegemea klabu ya Yanga wakipokwa alama 30 kuhusiana na kesi hii ya mchezaji huyu ama nyota huyu Mohamed Damaro. Na maoni gani bwana mchezo wangu kuhusiana hiki ambacho nimekujuza sasa hivi? Njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare, na jambo la muhimu kuliko yote hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu.